Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante. Moja kati ya stori kubwa ambayo siku ya leo ilikuwa ikitreni na tumeona stori hii imeweza kupenya kuhusiana na mchezaji wa klabu ya soka ya Yanga Sports Club, raia wa Burundi anayefahamika kwa jina la Saido Ntibazonkiza. Mchezaji huyu tunaona kwa upande mwingine ni miongoni mwa wachezaji ambao kwa sasa walikuwa wakihusishwa kuondoka ndani ya klabu ya soka ya Yanga kwa kuvunja mkataba. Hatimaye tumeweza kuishuhudia klabu ya soka ya Yanga katika siku za karibuni kulikuwa na operation Kabambe, operation ya kuvunja mikataba na wachezaji ambao hawakufanya poa katika msimu uliomalizika. Tumeweza kushuhudia Yanga wameweza kuvunja mkataba na Cadinho Calmo Fernandes, mchezaji wa Kiangola ambaye yeye mwenyewe ndiye aliyeomba kuondoka ndani ya klabu ya soka Yanga. Hai ni kwa wale wachezaji wa kigeni. Tumeweza kushuhudia Yanga wameweza kuvunja mkataba na mchezaji anayefahamika kwa jina la Lamine Moro, raia wa Ghana, na makubaliano haya tunaona kwa upande mwingine yamekuwa ya pande mbili na tayari Lamine Moro aliweza kurejea nchini kwao Ghana. Bila kusahau tumeweza kuishuhudia klabu ya soka Yanga kwa sasa ipo katika mazungumzo ya kuvunja mkataba na mchezaji anayefahamika kwa jina la Michael Sarpong. Bila kusahau kwa upande mwingine tumeweza kushuhudia klabu ya soka ya Yanga imeweza kumaliza mkataba na Fiston Abdurazak. Mchezaji huyu aliweza kusajiliwa ndani ya kikosi cha Yanga katika safu ya ushambuliaji, lakini hakuonyesha kiwango ambacho watu wengi waliona kwamba mchezaji huyo angepaswa kuondoka. Sasa hii imekuja siku ya leo ni kuhusiana na Saidi Ntibazonkiza, ambapo kwa upande mwingine na yeye mwenyewe alikuwa akihusishwa kuondoka ndani ya klabu ya soka ya Yanga kwa kuvunja mkataba na klabu hiyo yenye maskani Jangwani. Siku ya leo kupitia ukurasa wake wa Instagram, Saidi Ntibazonkiza ameweza kutoa taarifa kwa umma, na taarifa hii ni kuhusiana na wale wote ambao walikuwa wakihisi kwamba mchezaji huyu kavunja mkataba na klabu ya soka ya Yanga. Saidi Ntibazonkiza anasemaje? Saidi Ntibazonkiza anasema hivi: acha niwasaidie kupata ya kuandika leo, maana kila mkiamka mkosi uzushi. Mimi bado ni mchezaji wa Yanga. Akaweka kiimoji cha njano na kijani akimaanisha kwamba yeye bado ni mchezaji wa Yanga Sports Club inayofanya vizuri nchini Tanzania. Kisha akaendelea kusema hivi: na bado nina mkataba wa mwaka mmoja na sipo kwenye majadiliano yoyote na kiongozi na kwa sasa nipo zangu likizo nyumbani Burundi. Kwa hiyo kwa upande mwingine Saidi Ntibazonkiza, watu wengi hupenda kumuita antibiotic, ameweza kuthibitisha kwa sasa bado yeye ni mwanajangwani, na taarifa ambazo zilikuwa zikisambaa kwamba mchezaji huyu ataondoka ndani ya kikosi cha Yanga kwa kuvunja mkataba basi zipuuzwe. Yeye mwenyewe ameweza kuthibitisha kwamba ataendelea kuwa mwanajangwani na ataendelea kuitumikia klabu hii ya soka ya Yanga ambayo mwakani itakwenda kushiriki ligi ya mabingwa barani Afrika. Tunakujuza tu klabu ya soka Yanga siku ya leo wameweza kumtambulisha Fiston Mayele, ni mshambuliaji mpya kutokea katika nchi ya Kongo. Msimu uliopita aliweza kuitumikia klabu ya soka ya AS Vita. Tunaendelea kukujuza kwamba klabu hiyo imekamilisha usajili wa Juma Shabani kutokea nchini Kongo. Bila kusahau klabu ya soka ya Yanga imeweza kukamilisha usajili wa Yakubu Mohamed kutokea Azamu akiwa ni raia wa Ghana, huyu ni center beki wa katikati. Vile vile fahamu klabu ya soka Yanga imeweza kukamilisha usajili wa David Bryson kutokea KMC fullback namba 3. Wameweza kukamilisha usajili wa Dickson Ambundo kutokea Dodoma Jiji, na Eric Johora ni golikipa kutoka Egnoa ya nchini Burundi akiwa ni raia wa Tanzania, tayari ameshamwaga wino wa kuitumikia klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Na bila kusahau Ibrahimu Ajibu na Heritier Makambo wote wameweza kusaini mkataba wa kuitumikia klabu ya soka ya Yanga Sports Club inayofanya poa katika ligi kuu Tanzania bara. Siku ya leo tumeweza kukujuza kwamba mchezaji Saidi Ntibazonkiza Antibiotiki ameweza kukanusha taarifa za kuongea na Yanga kuhusiana na suala la kuvunja mkataba, na bado ameendelea kuthibitisha kwamba yeye ni mwanajangwani na ataendelea kuitumikia klabu hiyo kwa mwaka mmoja. Dondosha maoni yako, una nini cha kushauri uongozi wa Yanga katika swala la usajili? Je, kubakia kwa Saidi Ntibazonkiza ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club, wewe unakuunga mkono kwa asilimia ngapi? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.